Sana. Tuko hapa kwa ajili yao, tunawatakia mafanikio mema ya.
Sawa sawa. Unaweza ukatuambia kidogo kwa harusi ambazo zimefanyika Tanzania ikijumlishwa na yako na hii ya
Yeah.
Wapi tena bro?
Hamisa Mobetto Aziz Ki, watu wamekuwa wakizifananisha pia kwa ukubwa na trend.
Yeah. Yeah.
Ni sawa, ipi unaona imezidiana?
Ano, hiyo sasa siwezi kusema ya nani ya nani. Harusi zote ni nzuri. Alafu harusi sio mashindano, harusi ni kitu kizuri. Yeah.
Sawa sawa. Unahisi umekuwa inspiration kwa baadhi ya wasanii pia kuolewa Tanzania?
Sijajua kiukweli. Kila kitu kina wakati wake. Sio kitu cha kwenda kwa inspiration au nini, ni maamuzi ambayo yanatakiwa yafanyike kwa usahihi sana. Yeah.
Watu wengi wanategemea kwamba leo utakuja na mume wako, lakini why yupo peke yako?
Ameachia nyimbo mpya and yuko ana shoot sasa hivi. Kwa ameshindwa kuhudhuria, amekuja kuwakilisha kama familia ya William. Yeah.
Sawa sawa. Watu wanatamani kujua Nandy leo watatoka aina gani ama manoti yatamwagika vipi huko ndani, kwa sababu harusi yako nayo
Kwa moto.
Sijajua jamani. Yeah.
ila umejipanga vya kutosha.
Hamna, tumekuja kusupport maana tumekuja kusupport, yeah.
Tumeona couple yako ni couple ambayo inazungumzwa vizuri, kwa maana una utulivu ndani ya ndoa, lakini pia mnaonekana na mume wako mkiwa na furaha, mnaonesha mafanikio ndani ya ndoa.
Yeah.
Kama unapata bahati ya kumshauri kitu Hamisa Mobetto ambaye ndoa yake imefanyika juzi na leo ni harusi yake, unatamani kumwambia nini kuhusiana na masuala ya ndoa?
I enjoy ni kitu kizuri, I enjoy kila moment ni moment nzuri katika maisha yake. Ni kitu kizuri amechagua, just I enjoy. Yeah.
Atapata saa kuimbiwa ndani labda leo amesema Aziz Ki.
Sijajua. Yeah, sijajua.
Chochote kinaweza kutokea.
Hatuwezi kujua.
Basi sawa Nandy bwana, kwa kupendeza.
Asante.